Kwenye viunga vya hospitali tunapata kumwona Bwana Smashi aliyekuwa akimhamasisha mkewe ajitahidi kumsukumia mtoto duniani, na madaktari wanaduaa kuona gesi nyingi ikiwa imekizunguka kichanga tumboni. Cha kuajabia ni kuwa mtoto huyu anafyatuka mithali ya mshale na kuselelea hewani hewani. Alivyo na bahati sasa, daktari anafanikiwa kumdaka na kumwasilisha kwa wazazi wake. Na wanapokuwa wakipiga picha za kumbukumbu, mtoto huyu aliyempatia jina la Patrick Smash anaichafua hali ya hewa kwa mara ya kwanza, nao wazazi wake wala hawakujali. Basi katika hali isiyotarajiwa, mtoto huyu ikawa anatoa hewa chafu kupindukia. Usiku wa kwanza tu wazee wake hawakuambua japo lepe la usingizi kwa vishuzi. Naye Bwana Smashi anapoenda kumtizama mwanaye, anaangushwa na gesi chafu ya mwanaye huyu na kuumia. Baada ya tafakuri ya kina na ili kuukwepa usumbufu wa ile harufu ilovunda na kuvundika, ikamjuzu kumzungushia nailoni. E bwane, wacha mfuko ujae hewa chafu. Halafu kumbuka hapo jirani palikuwa na mkasi. Kilichojiri baada ya hapo ni mlipuko tu. Cha kuajabia sasa, hii hali ya Patrick kujawa gesi matumboni haikukoma katu. Na leo hii basi tunapata kumwona Bwana Smashi kafanya ubunifu wa aina yake na kumfungia mwanaye bomba mahususi kabisa kwa ajili ya kukusanyia hewa chafu matumboni. Akiwa kajisahau na usomaji wa gazeti, Patrick anatoka kwa ile azma kuliokota toi. Ile kutahamaki tu, unaambiwa bomba la gesi hili hapa usoni. Basi na kujua mtoto huyu analiachia kombora. Kombora linaloenda kumjeruhi vibaya mno babake na kuwaishwa hospitalini kwa minajili ya matibabu. Baada ya kutukia mtihani ule, Bwana Smashi alimchukia kabisa mwanaye na kuamua kuondoka, na tangu wakati huo hakurudi tena nyumbani, bimaana alitelekeza familia yake. Basi mtoto huyo akaonekana kuwa ni laana na mkosi mkubwa kwa familia. Patrick Smashi akatengwa na kuchukiwa na kila mmoja, si dadake Denisi wala mamake mzazi, walimnyanyapaa mithili ya mgonjwa wa ukoma. Siku ya kwanza kupelekwa skuli huko Skonga ilikuwa ni mwendo wa vishuzi tu, hata watoto wenzake wanabaki kumzomea. Mastaajabu akiwa hapa anapata rafiki aitwaye Alan Mapengo. Ajabu hino, huyu Alan alikuwa akifurahia sana vishuzi vya Patrick badala ya kuvichukia kama watoto wengine. Na hii hali alonayo Alan ya kutohisi harufu ya gesi chafu puani, kitaalamu tunaita anosmia. Basi masiku yalipita, ule usuba wa Alani na Patrick ulizidi kukua kushinda hata urafiki wa chanda na pete. Patrick ajapo shuleni siku hii anakumbana na Mtemi Damon ambaye anampiga na kumwaga chakula chake maalum kwa ajili ya kupunguza uzalishaji wa gesi chafu matumboni. Naye Alan afikapo kumtetea sahibu yake anapewa mkongoto pia. Basi siku hii Alan akamwonyesha rafiki yake huyu tiketi ya mashindano ya kutengeneza ndege, ndege isiyotumia umeme wala mafuta. Mchana hapa skuli unadhihiri ugeni wa mwimbaji bora wa Tana nafasi ya pili kidunia. Baada ya performance anawashauri watoto kusoma kwa bidii na ari kubwa na kuwaambia ya kwamba watakapokuwa wakubwa basi wataweza kuonyesha vipawa walivyojaliwa navyo. Wakati huo mtoto wa watu hali si hali alikuwa, tumbo lilikuwa limekwisha kukasirika. Ndipo Alan anapomsihi sahibu yake kwa ishara akimwambia kuwa ajikaze na asichafue hali ya hewa, naye anajitahidi kufanya hivyo. Sasa watu wanapotulizana ili kuifanya sara ya kimya kimya, Patrick alishindwa kabisa kustahimilia, hata akaliachilia. Aliliachilia fataki lililofanya ukumbi mzima kuzizima kwa mnuko na watu wote wakubaki wakiziba pua. Mkuu wa shule aliadhibika mno, hata akamfukuza Patrick ukumbini. Muda mfupi baadaye, Patrick awapo maskani anaumia sana kumwona dada yake akifahidi maharagwe, ilhali yeye analishwa vyakula visivyokuwa na ladha yoyote, na hii ni kwa sababu ya hii hali alionayo. Aidha, huyu Patrick Smash ndoto yake kubwa ni kuja kuwa mwanaanga siku moja, na aliandika paka barua ya kuomba kazi kwenye kituo cha anga cha Amerika, lakini baada ya jenero wa kituo cha anga kusema ya kwamba vigezo muhimu vya kuwa mwanaanga awali ni kuweza kuzibaini changamoto zako na kuondoa vikwazo vyote vinavyokukabili, na mwisho ni kuwa na kipaji maalum ambacho wengine hawana nacho. Kwa kuwa yeye anayo madhaifu ya kushindwa kuuzuia mtarawanda wake, basi anajikatia tama na kuichana barua ya maombi ya kazi. Dakika kadha baadaye anaonekana kwa sahibu yake. Huyu Alan naye alikuwa na kipaji cha aina yake. Ndoto imnyimayo usingizi siku zote ni kuja kuwa mwanaanga wa kusifika sana duniani. Na leo hii anamwonyesha mshikaji wake mashine alopata kuitengeneza kwa ajili ya mashindano. Patrick kuona hivyo anashangaa na kumwomba sana rafiki yake aweze kumtengenezea mtambo maalum kwa ajili ya kukusanyia hewa chafu matumboni mwake.
Kwani kule skuli anakosa wachumba jau sana kwa hii hali alionayo. Naye rafiki anamkubalia na kujifungia maabara kwa muda mrefu, huku Patrick akimsubiria kwa nje. Akiwa pale kuna watu wanaonekana kupiga picha kwa kificho na kutoweka. Baada ya saa kadha kupita, Alan anatoka akiwa na kifaa hiki ambacho amekiita kwa jina maalum la Thunderpants. Baada ya majaribio na kujithibitishia ya kwamba kifaa hiki kinafanya kazi vyema, anafululiza hadi maskani kwao huku akijinenea, mbona maharagwe yatankoma leo he? Basi anafika na hatua ya mwanzo ni kubwia maharagwe. Dadake anabaki kinywa wazi tu na kusema, jamani Patrick, kazi uroho na kuachia vishuzi tu kwenda haja ah. Siku inayofuata mwalimu anawaonya wanafunzi kutofanya zogo na mambo yakawa mswano tu pasi na tumbo la Patrick kuleta taharuki. Wakiwa hapa anafika yule mtemi na kutumia mabavu yake. Wanapomsihi asifungue kifaa hiki, huyu mwamba anakaidi, wacha gesi chafu imlipukie usoni bwana. Kwa adhabu anamfungia Patrick, halafu wanamtoa nguo na kuanza kumzomea, zee la mashuzi, zee la mashuzi hilo. Kuona wamezidi sana ukorofi, ikabidi kuichafua hali ya hewa na wote wakatawanyika kwa mnuko huu mkali. Asubuhi hakwenda shuleni kabisa, ile raha ilimwondoka kabisa. Nyakati za jioni, sahibu yake anafika akiwa na lile chupi la chuma. Patrick anamjuza rafiki yake kuhusu ndoto imnyimayo usingizi ya kuja kuwa mwanaanga siku moja. Ndipo Alan anapochagiza kuwa ili uwe mwanaanga ni lazima uwe na ufaulu wa hali ya juu, hasa kwenye somo la fizikia. Patrick anachukizwa na kauli hizo na kuhiari kuondoka. Anambembeleza pasi na mafanikio, na anapokuwa akijiondokea basi wanaonekana watu wakifuatilia nyendo zake. Kuona hivi, mama yake anahiari kumpeleka Patrick kwa daktari. Daktari anakuja kutambua ya kwamba mvulana huyu amezaliwa akiwa na matumbo mawili, na ndo maana sphincter muscles zake hushindwa kufanya kazi vyema. Daktari anachagiza ya kuwa wasichukulia hili tatizo la Patrick kama laana ama mkosi, bali ni zawadi ya kipekee kutoka kwa Muumba. Patrick anapotambua ya kuwa hii hali alionayo ni tunu adhimu kutoka kwa Mwenyezi, anaenda kwa rafiki yake na kumjuza juu ya hilo. Jiniazi huyu anapokea taarifa hii kwa furaha na buraha tele, na kwa kuwa Patrick anayo matumbo mawili, anapata wazo jipya na kumshirikisha kwenye mashindano yale, akitumainia ya kwamba ataweza kushinda mashindano kupitia uwezo wa ajabu wa Patrick kuachilia vishuzi. Hatimaye siku ya mashindano inawadia, na pia yule msanii mashuhuri Sir John Osgood naye anaonekana katika viunga hivi akiwa kama mgeni rasmi. Jiniazi huyu anamtajia Patrick vyakula vyenye uzalishaji mkubwa wa gesi kusudi ale na waweze kuibuka kuwa mabingwa. Shindano linaanza na mtu wa mwanzo tu anaboronga na kushindwa kabisa kuruka. Washindani walikuwa wengi sana, lakini hakuna aliyefanikiwa kuruka alau mita 2 tu. Ilipokwisha kuwadia zamu ya Patrick na yule genius, kwa huu udogo wao watu wengi walionyesha kuwadharau na kuwachukulia poa, na fueli mbadala ikawa ni vishuzi tu. Wacha halaiki ipigwe na butwa, si kwa mastaajabu wayaonayo. Hata mama yake Patrick naye alibumbua vilivyo. Kifaa kilipokuwa njiani, ghafla bin vu, bomba la gesi likatoka. Umati ulibaki hoi kwa mnuko unaambiwa. Alan akarekebisha mfumo fasta. Baada ya kuibuka mabingwa, Alan anamwahidi rafiki yake kumfanikishia ndoto zake za kuja kuwa mtaalamu wa mambo ya anga siku moja. Mambo yalifana so kitoto. Patrick Smash, ama ukipenda mwite mfalme wa vishuzi, alitembea kifua juu na kujiamini kinoma. Anamwendea yule mtemi Damon, naye mtemi anatoka nduki kwa woga na kubaki akiomba msamaha. Nisamehe Patrick. Anakosa kimbilio. Patrick anampa mgongo mtemi na kumfyatulia kombora, kombora la nyuklia. Ndivyo ubaya ubwela bwana. Baada ya hapo anafululiza hadi kwa akina Alan na kumkuta Alan akiingia garini. Anashangaa mbona rafiki yake anaondoka pasi na kumuaga. Anapomuulizia rafiki yake huyo kwa babake na Alan, anapatiwa barua, barua inayomtakia mafanikio mema katika ndoto zake, na isitoshe akaambiwa ya kwamba Alan ameenda katika taifa la mbali na atakuwa huko kwa kitambo kirefu sana. Roho ilimuuma, ni dhahiri ndoto zake pasipo Alan zingepotelea angani kama moshi. Anapokuwa akiangalia runinga, anatambua ya kuwa rafiki yake Alan ameajiliwa katika kituo cha anga cha Amerika. Akiwa katika sikitiko na mfadhaiko mkubwa, ghafla unapata kuwasili ugeni wa Sir John Osgood anayempa mwaliko wa kuzuru mataifa mbalimbali duniani.
Naye anakubali shauri hilo akitumainia kukutana na rafiki yake Alan huko njiani. Awali walienda jijini Paris na kwa msaada wa vishuzi vya Patrick, hatimaye Sir John Osgood akawa mshindi wa kwanza kidunia na kumpindua hasimu yake mkubwa Bwana Placido P. Placido. Walizunguka mataifa na miji mingi duniani. Kivumbi na Sengombingo sasa ilianzia huko Roma. Hii siku Patrick akiwa anafanya mazoezi, baada ya bosi wake kuondoka tu, anafika Bwana Placido Placido na hata kugundua siri ya mafanikio ya Sir John Osgood kuwa ni vishuzi vya huyu kijana. Basi kwa hila na wivu wake huyu bwana anamtilia kimiminika kwenye chakula chake. Na nyakati za usiku akiwa kwenye performance, Patrick anapokuwa akilifanya jambo lake la siku zote, anapatwa na tatizo la tumbo, hata anaiachia gesi nyingi inayoenda kupelekea kudhihiri kwa uharibifu mkubwa ukumbini hapo. Pia hiki kitu kinapelekea Sir John Osgood kushindwa kuitoa vyema sauti yake na kuaibika vibaya mno ukumbini hapo. Ndipo sa Bwana Placido wa Placido anapojongea mbele na kusema ya kwamba Sir John Osgood hushinda kwa ujanja ujanja na ni kwa msaada wa vishuzi vya huyu kijana. Akiwa anaendelea kujigamba kuwa yeye ndiye mwimbaji bora nambari 1 duniani, anaangukiwa na chuma kizito. Watu walijaribu sana kumsaidia, lakini ndo hivyo tena. Placido wa Placido alikuwa amekwisha kutangulia kwenye viunga vya kuzimuni kama si jongomeo kabisa. Siku iliyofuata magazeti na vyombo vya habari vikasambaza taarifa za mauaji za Bwana Placido wa Placido. Naye Patrick akatiwa hatiani kwa shutuma za kuhusika na mauaji yale. Akiwa anapelekwa kusomewa hukumu, akapata abra ya mwisho ya kuzungumza. Kwa sikitiko na hamaniko alisema ya kwamba niliongozana na Sir John Osgood kwenye ziara kusudi nikutane na rafiki yangu Alan. Ewe Alan, popote ulionapo video hii, basi tambua ya kwamba nakukumbuka sana rafiki yangu Alan. Na kwingineko basi tunapata kumuona Alan akimshuhudia swahiba wake runingani, hata kuwajuvya maajeti waende wakamchukue. Basi ile siku ya hukumu nayo ndio imekwisha kuwadia. Hakimu alianza kwa kumkandia Dogo, na cha kuajabia zaidi, kila mmoja aliyeitwa kumtetea Dogo alimruka maili 100 kama si futi milioni 100. Naye Sir John Osgood hali akijiliza kinafiki akasema Smash ndiye aliyemuua rafiki yake Bwana Placido P. Placido. Hata yule mtemi Damon anaye akasema aliwahi kudhalilishwa na vishuzi vya huyu Patrick Smash hata akamuumiza. Na isitoshe mwalimu mkuu wake akakomelea msumari wa moto zaidi akisema Patrick alikuwa mtovu wa adabu siku zote shuleni. Na hata mfanyakazi alipotoa ushahidi wa ubovu wa chuma alipuuzwa. Hukumu iliyopitishwa ni kwamba Patrick Smash aweze kuuliwa tu. Basi walipokuwa wakijitayarisha kumshuti kwa marisasi mfululu ya Ibra yanatendeka, kwani walitia timu mawakala maalum wa kijeshi wa Amerika wakatoa barua kwa waziri wa taifa hilo. Patrick akaingia garini, na hawa ni wale watu ambao tuliwaona wakifuatilia pale mwanzo, na wote wakavalia maski za hewa kusudi wasizurike na hewa chafu aitoaye kijana wetu Patrick. Ajabu hii, Patrick akakaribishwa kama mgeni maalum ndegeni, akakutanishwa na sahiba yake sako kwa bako. Alan, ulinikimbia sana mshikaji wangu. Ah, keti chini nitakujuza kila kitu. Basi wakafurahi sana kuonana tena. Kisha anamwambia kuwa walimchukua baada ya kushinda mashindano yale na walimhitajia jiniazi ambaye angaliweza kuwasaidia kwenda kuwakomboa wanaanga waliokuwa wamekwama huko katika anga za mbali. Na pia akamwambia ya kuwa hakumwaga kwa sababu ile ilikuwa ni misheni ya siri sana, na isitoshe akakutanishwa na kiongozi mkuu wa kituo cha anga cha Amerika ambaye aliishiria kumuona runingani tu. Hata anamjuvia ya kuwa ndoto zake za kutembea angani zinaenda kutimia baada ya saa kadha kutoka sasa. Baadaye akatambulishwa kwa majiniazi hawa watoto ambao wamekusanywa na kituo hiki cha anga cha Amerika kutoka katika pande mbalimbali za ulimwengu. Na kwa vile Patrick anayo matumbo mawili, basi kwa umoja wameunda jeti engine ya kisasa walioita Thunderpant, ambapo itaweza kuondolewa kwenye uso huu wa dunia kwa kutumia vishuzi vya Patrick Smash kama fuel ya kuifikia escape velocity ya hiyo roketi na hatimaye kwenda kukomboa hao wanaanga ambao walikuwa wamekwama kwenye space. Patrick naye anaingia mazoezini ili kujiimarisha huku akila vyakula vyenye kuzalisha gesi kwa wingi. Naye Patrick alijawa na furaha isiyo kifani. Baada ya saa 24 kupita, ile siku ya tukio kubwa ikawa imekwisha kuwadia. Patrick akiwa ndani ya kivazi maalumu cha wanaanga kiite space suit, Anafanya majaribio mafupi. Uvumbuzi wa Alan ulikubaliwa na wanasayansi wote duniani, naye mkuu wa kitengo Profesa Eddie Shepard anafika na kumhongera sana Patrick Smash, hata akamwambia, wewe mvulana umebarikiwa sana. Majaribio ambayo sisi tumeyafanya kwa kipindi cha miaka 12, wewe umeyafanya kwa ufanisi kwa saa 2.5 tu. Aidha akaongeza kwa kusema, kwa kuwa umekula maharagwe na mboga za majani za kutosha, natumai hutotuangusha kijana wetu. Kisha anapewa saluti na anaagana na sahiba yake katika namna kama hiyo. Kabla hajaondoka anakutana na rais wa Amerika na kisha anaenda kukaa ndani ya spacecraft hii. Sasa akiwa kwenye maandalizi ya kuondoa chombo, General anapewa taarifa mbaya na technician. Mafundi mitambo wamepata kubaini ya kuwa ndani ya sekunde 20 tu baada ya injini ya roketi kuwaka kunaweza kutokea mlipuko mkubwa, na uwezekano wa mlipuko kudhihiri ni 79%. Basi General hakuwa na budi zaidi ya kumfahamisha swala hili Alan, ambaye naye anamtaarifu rafiki yake juu ya hilo ili ikiwezekana misheni ile ihairishwe. Cha kuajabia sasa, Patrick Smash anakataa katukatu kuzuiliwa kwa ile mission, kwani hata akilipuka yeye yuko tayari kujitoa muhanga kwa hilo. Na kabla hajaianza safari anauachia ulimwengu ujumbe mzito, huku tukio hili likirushwa mubashara kwenye idhaa mbalimbali na kubwa kubwa za kidunia. Na Smash akasema ya kuwa, jina langu ni Patrick Smash. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mwanaanga siku moja. Nilifanya juhudi na ari kubwa sana ili kutimiza ndoto hizo, lakini niliishia kunyanyapaliwa na kutengwa karibu na dunia mzima. Si mama, si baba, si dada. Shuleni nako nilizomewa na kuteswa na wanafunzi wenzangu. Mbaya zaidi, hata walimu hawakuniunga mkono, na hata yule nilozunguka naye pande mbalimbali za dunia tukaimba pamoja naye alinikana pia. Lakini yupo mtu mmoja aitwaye Alan Mapengo ambaye kafanikisha ndoto yangu. Yeye hakuwahi kunitenga hata siku moja. Mimi na yeye ni zaidi ya marafiki. Tukiamua jambo letu hakuna wa kutuzuilia ulimwengu wote huu, hata mkiungana. Asante sana rafiki yangu Alan. Maneno haya yaliwaacha watu wote na majonzi, hata ikaamuriwa apewe saluti ya heshima na kila mmoja alifanya hivyo. Baada ya ukimya mfupi kupita, Alan akamjuza rafiki yake aliachilie kombora moja takatifu mno. Basi naye akaitii amri ya rafiki yake kipenzi kwa kuachia kijambo ambacho hajawahipo kukiachilia tangu kuzaliwa kwake. Na nje watu walibaki wakiomba dua pomoni pamoja na kutawasali kwa Mungu wao. Ndipo panaposemwa, mabibi na mabwana, roketi imefanikiwa kupaa. Lakini sasa muda si muda, roketi ikiwa mbali, mitambo ya mawasiliano inazima ghafla, na wanasayansi waliopo kwenye control room wanakumbwa na taharuki isiyo kifani. Hata Alan anaanza kulia akiamini rafiki yake limekwisha mfika lile jambo. Kisha wanatangaza, mabibi na mabwana, mawasiliano yamerudi, kijana wetu ni mzima wa afya kabisa. Basi watu wanafurahi vilivyo, hata Mtemi Damon naye anaonekana kufurahia vile vile. Na hii ndiyo hadithi ya Patrick Smash ambaye hakuwa genius na wala hakuwa shujaa, yaani hakuwa na chochote kile, walakin alipata kugundua kitu kimoja, kitu ambacho kimemfanya atimize ndoto zake, na kitu chenyewe ni udhaifu aliokuwa nao. Hata wewe mtazamaji na msikilizaji waweza kutumia changamoto zinazokukabili kama njia ya kutimiza ndoto zako, na pengine siku moja ndoto zako zitakuja kuwa kweli. Siku chache baadaye sasa dunia inapokea wageni waliokuwa wamekwama angani kwa takribani siku 26 na hatimaye kukombolewa na shujaa huyu mdogo. Mabango yenye jina la Patrick Smash yalienea katika miji mbalimbali duniani na kupokelewa kwa heshima kubwa. Nikujuve tu kwamba hatima ya mtu imo ndani ya mikono yake yeye mwenyewe. Na hapa anafika tamati mwa simulizi ya filamu hino ya kifutui ya Thunderpant, huku nikiweweseka kiwenda wazimu. Asante na wakati mwingine tena. Langu jina ni Chama Kizo.